Wanaipenda timu yao. Mashabiki wa Simba wanaipenda klabu yao. Mashabiki wa Simba wako tayari kuwaambia chochote kuhusu Simba Sport. Tatizo la Simba kwanza, kuna management, kuna players. Two sides ndio matatizo ya Simba Sport Club. Kwa sasa ukiangalia, nikupe tu unaambia timu ambayo inalipa mshahara wachezaji wake kwa wakati, Simba Sport Club.
Kwa wakati.
Nakupa kafuatilie
Yaani kama ni tarehe 30 au 31.
Wachezaji wanakula bonus, kila kitu wanapata kwa wakati, lakini poor performance ambayo ina be proved by those players in the pitch ni kitu ambacho hakiendani na ufanisi wa wachezaji wanavyoishi ndani ya klabu ya Simba. So far nakwambia ni kwamba Simba wachezaji kwanza, kwa mfano mimi naweza kutolea mfano game ya Simba na Azam, ukiangalia wachezaji, ile chemistry ya upambanaji, ile fighting spirit ya kwamba tunaipambania nembo ya Simba Sport Club hauioni ndani ya timu. Sasa ile pale ina make sense kwamba je, kwenye timu kuna shida gani? Wachezaji wa Simba wanakutana na changamoto gani? Hii inakuonyesha kwamba Simba Sport Club ni kwamba wachezaji bado hawajitoi, ule moyo wa upambanaji hawana. Unaona, hawana ule moyo wa upambanaji. Wachezaji wa Simba wanatakiwa ipambanie nembo ya klabu ya Simba. Mimi naamini wachezaji wa Simba wahitaji kuwa na kocha. Wachezaji wa Simba kwa mfano ile mechi ya Azam unaweza kusema tu brother, namba 2 fulani, namba 2 fulani, namba tunaenda kupambana, tunaenda kupambana wenyewe, timu inaenda kupata matokeo.
Napambana wenyewe.
Haihitaji kwamba Steven Barker kwamba kalikwenda no brother, inahitaji tu fighting spirit ya wachezaji wa Simba ambao wakisema kwamba tunakwenda kupambana, kwa sababu wale ni professional player, wale ni professional player ambao hawahitaji muda mwingi mwalimu kusema kwamba kwanza kuhangaika nao, no, wale anakwenda mwalimu anazungumza nao wenyewe akipiana hamasa kwamba hii mechi tunauhitaji. Sasa Simba kwa sasa imefikia kwenye level ambayo wakikutana na timu ambazo zina level ya daraja la Simba Sports Club, wachezaji wa Simba hawezi kuprove wrong, timu haiwezi kupata matokeo. Yaani Simba sasa wakikutana na timu ambazo Singida Black Stars, Azam FC, Young Africans hawezi kupata matokeo. Na so far mimi naona kama ni bora kama kweli walizamilia kujivunja, wako sahihi sana, sababu ingeenda finali kwenda kutia aibu zaidi.
Kwa nafunga mara saba.
Mara saba mfululizo brother.
Bana, huyu ni James Mwiluka. Leo bwana anaonekana alikuwa na madini kweli kweli. Umeona alikuwa anaongea mpaka Kiingereza kabisa. James, vipi? Umetia mpaka Kiingereza kabisa leo katika interview leo, umenifurahisha kweli.
Ah, for sure unajua.